Kwa majina kamili naitwa Petro Daniel Ibrahim.
Lini uligundua una kipaji cha boxing?
Kipaji cha masuala ya ngumi nimekigundua pale nilipojiona kwamba napenda ngumi sana. Nilikuwa napenda ngumi mara kwa mara, nilikuwa napenda kupigana na wenzangu. Ndo nikaja kugundua kipaji changu cha ngumi. Nilikuwa kitokea vurugu za hapa na pale, mimi nilikuwa napenda sana kuingia kwenye vurugu na kwenda kutetea, ikiwezekana kupigana pia. Kwa hiyo ndipo ikanibidi na mimi nije niingie kwenye masuala ya ndondi, masuala ya ngumi.
Kipaji chako uligundua katika mazingira yapi?
Mazingira ni ya kujiamini. Mazingira ni ya kujiamini. Nilikuwa najiamini sana. Kwa sababu ngumi nilikuwa napenda, kwa hiyo ndo kikanipelekea na mimi kujiamini kuanza kuingia kwenye mavurugu ya watu na kuanza kupigana na watu. Kwa hiyo licha ya hivyo hata shuleni pia nilikuwa napenda sana kupigana shuleni. Ukiangalia kama shule ya msingi nilikuwa napigana sana shule nzima. Yaani shule karibu nzima yote shule ya msingi ndio nilikuwa naongoza kwenye kupigana. Nilikuwa napiga shule nzima, kwa hiyo ndio ikanipelekea mimi kuanza kupenda ngumi. Kupenda ngumi na kuja kuingia kwenye masuala ya ndondi pia.
Hebu niambie, ulikuwa unapigana na watu wangapi kwa siku?
Kwa siku nilikuwa napigana na wanafunzi sio chini ya watano sita, mpaka ikatokea wakaniogopa shule ya msingi. Yani shule ya msingi ilikuwa naivuruga. Nilipoingia sekondari ndo nikakutana na babu wenzangu, tukawa tunazibuana hivyo hivyo.
Familia yako haijapinga kuingia katika masumbwi?
Familia ilikuwa na vipingamizi. Familia ilikuwa haitaki nijihusishe kwenye masuala ya ngumi. Familia wakiangalia kama mama, bibi walikuwa wataki, walikuwa wanataka nibaki nyumbani. Walikuwa na mchezo wa ngumi, historia yake ni kwamba ni mchezo hatari, ndio maana walikuwa wahitaji na mimi kuja kuingia. Lakini kutokana na mimi mchezo wa ngumi naupenda, sikuwasikiliza, nikaamua kuja kujitenga mwenyewe na kuacha. Kuja kujitenga na kuendeleza kipaji changu pia.
Tanzania kuna mabondia wengi. Bondia gani anakuvutia zaidi?
Kwa Tanzania bondia anayenivutia zaidi ni bondia Hassan Mwakinyo. Bondia Hassan Mwakinyo ni bondia anayenivutia zaidi. Ukiangalia kwenye uchezaji wake, ukiangalia kwenye kujiamini kwake, ni ananivutia kwa ujumla, na pia ndiye champion wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nikiosikia tu Mwakinyo anapambana, kwa hiyo mimi najisikia furaha na ninawahi mapema sana kiti cha mbele kwenda kuangalia pambano la Mwakinyo.
Niambie kuhusu Mandonga.
Mandonga mtu kazi, na yeye pia namsupport pia na nampenda pia kama bondia mwenzetu, Mtanzania mwenzetu tunampenda. Kwa hiyo na yeye yuko vizuri pia na napenda upiganaji wake na pia kujiamini kwake. Anajiamini, kwa hiyo napenda sana.
Nje ya Tanzania mabondia gani unawakubali zaidi?
Nje ya Tanzania bondia anayonivutia ni kama Floyd Mayweather na Michael Tyson. Ni mabondia wanaonivutia sana.
Niambie kuhusu Floyd Mayweather.
Kwa Floyd Mayweather kinachonivutia zaidi ni ukakamavu wake na uchezaji wake juu ya ringi. Ana mchezo mzuri, ndio maana hata mimi mwenyewe sometimes nikipiganaga au nikicheza sparring hapa na pale, na kuna vitu fulani ambao navitumia kwa kwake. Kwa hiyo napenda sana jinsi anavyocheza na pia ni mvumilivu. Ukiangalia hata kwenye anavyocheza Floyd Mayweather hajapoteza game hata moja kutokana na uvumilivu. Sio kwamba apigwe, anapigwa sana, lakini uvumilivu, anavumilia ngumi za mpinzani mpaka mpinzani na yeye anaishiwa nguvu, anaweza kuscore yeye.
Unawaambia nini vijana wenye kipaji kama cha kwako?
Ninachowashauri wasilalie riziki zao, wasilalie vipaji vyao, kwa sababu kipaji chako ndo riziki yako. Kwa hiyo ukilalia kipaji chako ni sasa umelalia mafanikio yako. Kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba wajitokeze kwenye kipaji chao, waweze kutatua tatizo la kipaji chao ili baadaye nao waweze kuwa katika maisha mazuri. Kwa hiyo wasilalie vipaji vyao. Mchezo wa ngumi sio hatari, ni mchezo mzuri. Waje wajifunze, wasisikilize maneno ya watu. Vijana wengi wamekuwa wakisikiliza maneno ya watu kwa sababu mtu fulani anasema mchezo wa ngumi ni mgumu, ni unaua. Kwa hiyo wao wanatokea kuogopa kusema nitaenda kufa. Ninachoshauri tu mchezo wa ngumi hauui, ni mchezo mzuri, wajitokeze kwa wingi waweze kujifunza mchezo wa ndondi.
Kuhusu wazazi wao ambao hawataki watoto wao wacheze boxing.
Ninachowashauri wazazi wawaachie tu vijana wao, waachie vijana wao waje wajifunze mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi sio hatari, kitu kishakipenda kinakuwa sio hatari, na siku zako zikifika huwa zimefika tu. Hata usipokuwa kwenye ngumi utakufa tu. Kwa hiyo ninachowaambia waachie watoto wao, kwa sababu ndio kipaji walichogaiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakiwabana ni kama wamezuia mafanikio ya wanao.
Kwa hiyo waachie wanao waweze kujitoa kwa wingi.
Mtu ambaye ingependa kusapoti kipaji chako anakupataje?
Unaweza ukanipata kwa simu namba 0782 83 47 90, hiyo ni ya Airtel, lakini kwa Halotel ni 0622 77 18 20.